Wamama wangapi mnamiliki simu? Karibu wote. Ulinunua duka gani? Kwa pesa gani? Maana inawezekana hata hiyo simu mume wa mtu, kodi ya nyumba mume wa mtu, hata nguo ulizovaa hapo huna hata aibu, umekuja nazo mpaka kanisani, nguo za umalaya mume wa mtu, hata viatu vile mume wa mtu. Yaani kuna watu ukimwangalia kutoka juu mpaka chini ni umalaya, umalaya, umalaya kabisa. Tumefaulu kumtoa kwenye upagani tukamleta kanisani, lakini hatujafaulu kutoa upagani kwenye kichwa chake. Amen. Wanaume, una watoto wangapi? Kuna wakati mwingine mama unatambulisha watoto pale nyumbani, tunamshukuru Mungu ametubariki, tuko na watoto watatu. Unamwangalia mume wako body language, unakuta mume wako yuko pale ya Moyoni anasema hao watatu ni kutoka kwako, lakini mimi na watoto 6. Unajua kuna wanaume kama angekusanya watoto wake wote, anafungua chekechea, primary mpaka university, watoto wake yeye mwenyewe amezaa. Maana alianza kuzaa kabla ya kuoa, alizaa za akavikataa, akakataa, akaja wengine. Wanaume ni shida. Na bahati mbaya sasa wako ambao kazi yao wakizalisha wanawakataa watoto, unawacha. Una vitoto viko kule Mbulu vinatia huruma, una vitoto Machame havihesabiki, una vitoto kule Marangu ndio usiseme, una vitoto Rombo ndio balaa, una vitoto sijui mto wa Mbu huko ulienda kununua mchere na ukanunua na mchere na mchere, alafu nani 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 ni tabu, ukaenda Longido ukachoma nyama na ukara na nyama na nyama, yani mpaka leo vitoto viko vingi. Alafu nakuja hapo nasema baba unikumbuke, mbona wewe umesahau wa kwako? Alafu vitoto kule vinaokota majararani, vimekosa wa kuvitunza, mama yao mwenyewe anategemea wazazi, maisha magumu, vitoto vinaenda kuokota jararani, maana mama yake alividanganya, alisema baba yako alikufa, baba yako hayuko. Kwa kitoto kinaokota jararani huku kinasema Mungu, ulimuondoa baba akiwa kijana, mimi naokota majararani, angekuwepo angenisomesha, angenitunza. Alafu tuko na wewe hapa hivi, na maana wewe tunayesali na wewe ni mzimu. Maana kule wanasema ulikufa, yani katoto kako kanalia kwamba wewe ni marehemu wakati unaimba kwaya, wakati uko hapa, yani uko kanisani, tunakuona hapa, ina maana tunaabudu na mzimu. Umesahau watoto wako. Kuna watu sasa kama ndio mahubiri haya, haya ni mipasho. Upashike sasa, upashike ukatafute watoto wale uliowaterekeza. Ndio unasema mchungaji, nilifanya haya, nilikuwa gizani, nilikuwa sijaokoka, sikatai. Sasa baada ya kuokoka si ndio umepata nuru sasa? Si ndio ukamulike watoto wako sasa? Si ndio hao watoto hawana baba mwingine, wewe ndio baba yao. Hawana mtu aliyewaleta duniani, wanahitaji kusoma, wanahitaji wanunulie maploti, mashamba, wewe ndio baba yao. Ulilikoroga rinywe.